Sababisha mimi ninakosa mshahara kwa ajili yao, lakini wakati wanaomba hata sikuwa afisa maendeleo, lakini leo nabeba mzigo wao. Kwa hiyo unapoona wengine wanasifiwa hivi, angalau sisi maafisa maendeleo kuna mzigo tunakuwa tumepunguza kidogo. Kwa hiyo sisi wenyewe ndio tumesababisha hiyo mifumo ibadilike. Kwa upande mmoja inakuwa ni mirahisi na upande mwingine ni migumu. Inakuwa mirahisi kwetu sisi tunaosimamia mikopo, lakini inakuwa migumu kwenu kwa sababu inazidi kuwafanyaje, kuwabana. Sawa watu wangu? Leo kuna mambo tunaambia ingie kwenye mfumo hapa, tunampa mtihani, lakini ni sisi wananchi tumesababisha ifikie hapo. Kwa sasa tunalazimika tujifunze ambapo dunia inaenda, tuingie na sisi kwenye mifumo, tuhame kwenye makaratasi, tuingie kule kwenye mifumo. Sasa tunaendaje? Lazima kuna vitu vibadilike. Lakini nianze na ule mkopo wa mtu mmoja mmoja. Kuna watu wanatamani kusikia ule mkopo wa mtu mmoja mmoja kwanza, ule wa zile fomu tulizojaza. Zile fomu ni za kuwatambua wajasiriamali wadogo wadogo, ambapo kupitia fomu ile ukishajaza unapata control number kwa ajili ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ambapo tunaiita 442, 4 wanawake, 4 vijana na 2 walemavu. Lakini ili sasa ufikie kwenye kipengele cha kupata ule mkopo, kuna hatua za kupita. Tulikuwa na zile katiba zetu ambazo tulikuwa tunasajili, tunapata cheti kutoka kwa mkurugenzi. Sasa hivi tunatakiwa tuzirekebishe zile katiba. Kuna vipengele vya kurekebisha. Kuna watu walikuja na katiba nikawarudisha. Kuna watu walitaka kutengeneza katiba nikawaambia wasubiri kwanza, kwa sababu katiba zinakuja kurekebishwa. Kuna vipengele vya kuongeza. Kipengele kimojawapo ni sehemu ya mwanasheria ambapo mmegawana pesa. Mimi natoka Arusha, nimekutana na mwenzangu atoka Kigoma na mwingine atoka Bukoba, tumekutana na wengine wawili wa hapa Mwanza. Tulipoona hali inaanza kuyumba, mimi nikarudi Arusha, yule akaenda Bukoba, yule akaenda Kigoma, tukawacha wana Mwanza wapi na mzigo wao. Afisa maendeleo akija yeye anachukua wale wawili waliobaki wa Mwanza ambao hawana pa kukimbilia, ili yaani wale wengine wameshafanyaje? Wameshakimbia. Kwa hiyo haswa lazima tuwe na mradi kwa pamoja, hata kama tunakuja kuomba mkopo ndo tukaanze mradi. Mnanisikia vizuri? Sisi tumeshajiunga, tuna wazo letu la biashara, sasa tukaombe mkopo ili tuje tuanze nini huu mradi. Tukitoka kupata ule mkopo, twendeni kwenye lengo. Tukishatoka nje ya lengo ndo tunaanza kusema kwani dhamana ni kitu gani? Naweza kuweka kitu gani? Lakini ukiwa na mradi hautafuti dhamana ya kuweka, kwa sababu mradi wenyewe ni dhamana. Mradi wenyewe unafanyaje? Unalinda ule mkopo, si ndio mama? Ndio.